Kwanza ningetaka niseme kwamba imewezekana kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi, kwa mfano kama hii Mheshimiwa Peter Shake ambaye ni mbunge wa Mwatate, katika ushirikiano wake na national government pamoja na sisi implementing agency ili kuja kufanikisha mradi kama huu. Na katika mradi unapokamilika kama huu na watu wanataka pengine maji yafike mpaka majumbani mwao, hiyo inaweza kuwa long term plan ambayo inawezekana, ila tu lazima ifahamike kwamba itakuwa sasa sio wajibu tena wa Coast Water, ila wala sio wajibu pia wa mbunge, ila ni wajibu wa county government, kwa sababu water is a devolved function. Water is a devolved function. Kwa hivyo sisi tunapoleta mradi kama huu, sasa ni wajibu wa county government yoyote ile ambayo ule mradi upo, waje wajaribu kufanya miundo msingi ya kusambaza maji yafike mpaka hadi vijijini, hadi kwa majumba ya watu katika makubaliano yao ambayo watakuwa wamewekeana. Lakini kufikia sasa nafikiri national government kupitia kwa ofisi ya mbunge na implementing agency imeweza kufanya ile bottom up approach ambayo kusema kweli mwananchi wa chini tumemfikishia maji karibu zaidi, na mikakati ikiendelea, basi itakuwa shida ya maji itapungua zaidi. Lakini tukiwa tutaingilia sasa hapo, itakuwa tunaingia katika majukumu ambayo sasa sio yetu kama Coast Water as an implementing agency of these projects. Hiyo ni jukumu la county government, kwa sababu kikatiba inawapatia mamlaka ya kuhakikisha kwamba usambazaji wa maji katika kituo kama hiki waweze kufanya miundo msingi ili yale maji yasambae. Iwapo mbunge kwa mfano atataka kufanya, atakuwa anafanya hivyo kwa kuwa anataka kufanyia tu watu wake, lakini itakuwa hiyo haiko katika ile mandate yake. Kwa hivyo hiyo lazima ifahamike, kwa sababu mtu anaweza kusema oh, imekuwaje Coast Water ama mbunge mmeleta maji mpaka hapa hayakufika kule. Tunaweza pengine tukipata mfadhili, lakini ifahamike kwamba tutakuwa tunaingilia majukumu ya serikali husika ambayo ni county government. Lumi kufikia sasa tumepata approval. Mwezi wa Oktoba tarehe 25 tulipata barua kutoka serikali kuu kwamba imepata approval, na sasa kile kiko ni kwamba kazi ianze kufanyika katika kuangalia ile feasibility na miundo msingi, tuangalie kwamba designs zianze kuchorwa ambazo zitatumika katika kufanikisha huo mradi. Manake hiyo Lumi maji yatakayotumika ni yale ya Njoro Kubwa. Kwa hivyo mikakati ipo na approval imeshatoka. Iliyobakia sasa ni wale designers wetu ambao ni maengineer waende kule kwa ground wafanye feasibility study na vile vile watathmini design miundo msingi ambayo itatumika katika kufanikisha ule mradi. Lakini tayari katika kupata approval hiyo imepata approval ilitoka. Mzima tu hivi sasa haijakamilika, lakini in every 2 weeks huwa kuna kamati ambayo inakaa kuizungumzia jambo hilo, kwa sababu ukiangalia hii Mzima ya zamani ilifanyika zamani sana, hata sikumbuki 1953 nafikiri 1953, ambapo ukiangalia sasa lile bomba la maji limekuwa ni zee, na katika kwa siku linatupatia tu maji ambayo ni 40 million liters per day, na tukijua hata juzi tulikuwa kule, ina capacity ya kutupatia zaidi, isipokuwa tu ni kwamba hakuna ile channel ambayo inaweza kutumia yale maji ambayo baada ya tukishachukua pale kuingiza katika ile bomba ambalo lipo, yengine bado yanarudi katika ule mto ambapo it's a waste. Lakini tutakapofaulisha hiyo Mzima tu ambapo pale kuna outlet ambayo tayari ipo, basi itakuwa ni mradi mkubwa sana ambapo utamaliza hiyo shida. Na hamjaniuliza, lakini ningeomba niwazungumzie pia kuhusu mradi wa Mwache Dam ambao uko Kwale. Najua huku ni Taita, lakini pia Kwale tuna ule mradi ambao ni wa Mwache Dam. Mwache Dam kwa nini nautaja hapa? Iwapo Mwache Dam itakamilika ambayo iko katika 54%, itapunguza shida za maji za Mombasa na sehemu zingine za Kilifi. Sasa hii Mzima tunaweza kutafuta mbinu, badala ya kuwa maji sasa yanaenda Mombasa, tutafute mbinu ya kusambaza katika maeneo haya ili maji yako Taita na Wataita pia na Wataveta waweze kupata haya maji. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni fikra ambazo tuko nazo. Tuko na mipango mikamilifu ambapo tunapotatua hili Hili pia linafunguka, lakini kwa sasa unaona maji ya Mzima yanakwenda Mombasa, lakini wakati tutakapokuwa tumefaulu kumaliza Mzima samani Mwache Dam, tutafunga hii ya line ya kwenda Mombasa ili maji yaweze kuitwa ya divert, tupatie off-takes ili ziweze kuingiza maji katika ndani ya Taita Taveta County.